Kuna kijana mmoja asiye na elimu wala pesa. Kwa sasa ameanza kufanya kazi mara, lakini ana vision kubwa kuliko hii. Anataka zaidi, anataka mazingira bora kuliko haya. Na hivi ndivyo anavyofanya. Mawazo yake yanakuwa ni ya mahali kwingine uzuri kuliko haya. Anajibidiisha kupata elimu yoyote ile, hata kutoka kwa watu anaotangamana nao katika shughuli zake zote za kumhudumia mwajiri wake. Baada ya muda utapata mawazo yake anayotenda yanakuwa hayatoshelezi hapa tu, yani yanakuwa yako zaidi ya hapa, yako juu ya sehemu hii anayofanya kazi. Hivyo baada ya muda atajipata katika mazingira mapya aliyotaka. Hivyo James Allen katika kitabu chake cha A Man Thinketh anaelezea mawazo na matendo ya kijana huyu ndiyo yanamwelekeza anakotaka, yanamwelekeza pale kwenye mazingira mazuri kuliko alipoanza. Wazo kuu la James ni tutilie mawazo muhimu. Hapa ni kwa jinsi ulivyo kwa sababu ya fikra au yale mawazo yako. Allen anataka kila binadamu agundue kuwa yeye ndiye anajiumba hapa duniani. Amejifanya kuwa alivyo kwa mawazo anayochagua kufikiria. Hii ni kwa sababu matendo yako yanatokana na unavyofikiria. Ni vizuri kukazana kuwa na mawazo mazuri kila wakati ili kuepuka kujisababishia uchungu. Anasema akili yako ni kama shamba. Kama utaacha shamba lako limee magungu au kwekwe nyingi zisizohitajika, hakuna manufaa yoyote utapata pale. Utapata kuwa shamba lako litakuwa kero kwako na hata kwa watu ambao unatangamana nao. Hivyo hivyo, ukiacha akili yako kuwa na mawazo mabaya, ni mawazo ya hasira, chuki na hata kuua wengine, unajiletea wewe mwenyewe mambo mabaya. Utapata mabaya yanakufanyikia. Mfano ni kule hata unazozana na watu kila wakati. Wapo kwenye shamba lako utapanda mbegu nzuri, lipalilie na kutunza shamba lako, utapata maua na matunda maradufu. Shamba hili ni kule kuhakikisha unaangalia mawazo yako unayofikiria yawe ya amani, upendo, huruma na furaha. Hivyo utakuwa na ulinganifu na mazingira yako. Utapata kuwa kila siku unaamka ukiwa na furaha, nguvu, na utaonyesha kila binadamu upendo, hata kama ni mtu wa aina gani, sababu ya zile fikra zako unazofikiria. Mawazo ya woga, wasiwasi, shaka na uovu yanasababisha uwe na ugonjwa. Hapa ndipo nafikiria watu walio na msongamano wa mawazo. Kiingereza wanapenda kusema depression. Na ukiendelea hivi na kuzama katika hali hii, unapata kuwa unajitia kitanzi. Ni kwa sababu unaacha akili yako iwe na mawazo ya kutojidhamini. Huoni una umuhimu wowote hapa duniani. Mawazo ya chuki kwa wengine, kwani huoni kama wanaweza kukusikiliza au huoni kuwa hata wao wanaweza kuwa vile vile wana zile shida dogo dogo. Hivyo zile fikra zako zinakuondolea nguvu maishani mwako, hivi kwamba unakuwa mgonjwa, unakuwa dhaifu. Na ndio maana watu wengi utapata kuwa wanasema wana ile stress kwa sababu ya yale mawazo tu. Kuna mtu tajiri sana lakini ni mlafi, anajua ana ulafi, kwa hivyo anataka kuondoa, hivyo anatenga pesa nyingi na kuwalipa wengi kuondoa ulafi wake, lakini mwishoni tunaona kuwa ulafi huu hautoki, anabaki kuwa mlafi milele. James Allen anasema kwa sababu yeye mwenyewe hajaamua kuchukua hatua ya kuacha ulafi. Lipa watu kuondoa ulafi hakuwezi kukusaidia kwa sababu yeye hajakubali wosia wao na kutenda kama anavyoelezwa. Hata hayuko tayari kubadilika. Watu wengi hujua wanavyopaswa kufanya, mfano katika tabia ambazo hawataki. Hata wakati mwingi unapewa, unaelezwa na watu unavyopaswa kufanya, au hata unasoma kwenye vitabu, lakini unapata wengi hawako tayari kuchukua zile hatua, yani kuondoa ile tabia mbovu. Na mtu anayetaka kubadilisha mazingira yake ya kazi, lakini anaepuka kazi, anamdanganya hata mwajiri wake kuwa ametimiza wajibu wake, lakini anafanya kazi sivyo, yani kazi namna ambavyo hairidhishi. Pia kuna mwajiri ambaye anataka kutajirika upesi upesi, hivyo anawapa wafanyikazi wake ujira mdogo sana, Na kila uchao anazidi kupunguza mapato yao ili kujifaidi yeye mwenyewe. Inaelezwa kuwa watu hawa wawili watafaulu kutimiza malengo yao, kupata kile wanachotaka, kwa sababu mawazo yao yanawafanya kuwatendea wengine mabaya. Na mwisho anasema kuwa tayari, yani kuwa tayari kufeli, kufeli, kufeli hadi ushinde udhaifu ulionao. Ukiona unafeli, unafeli katika jambo, kumbuka ni kwa sababu hujaushinda ule udhaifu wako. That is, you've not overcome your weakness. Yaani jinsi ambavyo unafeli ndivyo ile tabia yako inatengenezwa. Nashukuru sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.